Hi guys, welcome back to the Ivano TV and guys, leo kwa studio tuko na Kendi Maina. Na Kendi Maina, karibu sana. Jiintroduce before we go far.
Asante sana, mimi ni Kendi Maina. Yeah,
Aya, leo tuko na topic ingine wadau, tunataka kuambia the message we have from Power Eco Girl Foundation, Kamati ya Roho Chafu being the founder. Kwa hivyo Maina, karibu sana.
Yeah, asante sana. Unajua mimi kama Kendi ninakuwa under umbrella ya Power Eco Girl Foundation na the founder is Kamati. Kwa hivyo ikiwa the head of the family ni baba, si ndio? What we have to do ni kuheshimu huyo baba. So for now Kamati ndio alikuja na ile foundation ya kuwa tuungane pamoja tuweze kusaidiana kama wanagafu. Na kwa hivyo wakati aliona ni vizuri tujirejeste, tuungane, kwa sababu tunatumikaga kutoa sauti nje ndio watu wasaidike. So aliniongelesha mimi kama Kendi, akaona spokesman upande wa Qatar na akaniambia kuja tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo niko under umbrella ya Power Eco Girl Foundation, na kuna mambo ambayo inatukera sisi wenyewe, na hiyo ndio ilifanya muone Kamati akiwa amekasirika. Not only Kamati, ni hiyo foundation, manake sisi hatuna ubaguzi, lakini tunajaribu kuleta kila Mkenya ambaye ako kona ya hii Gulf tuwe na sauti moja. Tuyamwa.
Ewa.
Kwa hivyo watu wasione vibaya vile Kamati aliongea, ama wakarudi wakapata mimi nikiwa kwa TikTok yangu huko na ama kwa YouTube nikisema tumepost mambo na Saudi. It's because we need respect also. We sacrifice ourselves a lot. We use our money. But some people, they can't see that. Yeah?
Kwa hivyo pia Maina, pia wewe umepause.
Mimi nimepost. Kamati haiwezi kuwa ati amepost mimi ndio nitajibaki huko. Lazima mwingine akuwe shigo.
Na maybe kwa wale hawajui chenye kinaendelea, unaweza waguzia kidogo kwa nini Kamati alikasirika na akafanya hiyo video yenye alifanya pale TikTok.
First of all, kuna vita ambayo imekuwa ikiendelea kwa sababu wenye tunasaidiaga hawanaga ile ku appreciate. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na shida mingi ambayo tumekuwa nayo ni ya Saudi. Na ukiangalia wale watu ambao huwa wanaongea sauti inasikika ni Kamati na mimi. Hiyo ni kawaida. Although tunatumia platform yako kama wewe Ivano yako at least iko na more viewers, tunatumia platform yako, but watu ambao wanaongea sana kuongea huku kushout ni mimi na Kamati. Wanapokosa kuwa na ile ku appreciate, tunakereka kwa mioyo yetu. Watu hawajui hivyo, unatusua mpaka na mama yako and you are helping. Sasa hii ya jana iliuma sana, manake ni mwanaume ambaye anachezea chini na hawezi kuwa na ile power kuja kutuongelesha hivyo kama hana supporter ambao wanamwambia wakuja watuzime. Walimwambia kwamba ati sisi ndio tunafanya watu wakufe huko Saudi tunapowapost na kuwaongelelea. Na ikiwa sisi ndio cause, si tuachane nawa basi maafa ipungue, kwa sababu sisi hatuna haja na watu kukufa huko Saudi. Tuna haja ya watu tuwe pamoja na tuwe tusaidike sisi wote. And that's why Kamati tulipoongea na tukaona tuachane na hawa wenye wako na watu wao huko Saudi. Unaona, because huwa tunadharauliwa kwamba ati mimi niko Qatar na Kamati yako baharini, lakini tunashughulika na mambo ya Saudi. Wanasahau kuwa yani tuko nje ya Saudi, sio kusema ati hatusaidii. We support a lot, we help a lot. Angalia Ivano, do you know how much money Kamati ametumia kupeleka wasichana kutoka hiyo Saudi? Do you know? Ikiwa kama Power Eco Girl Foundation juzi tu kwa mwezi mmoja ilikuwa imetumia over 200,000 ambao tulikuwa tumesanya. Unanielewa? So my question is, Kamati hawezi kuwa ati mimi anajua namuamsha mpaka asubuhi.
Mimi mwenyewe nikitaka kujua mambo tusaidiane, unaona, kwa sababu sisi tunalala tukiwa online. Watu lazima mtu akupigia usiku, lazima akupigie mchana. Kwa hivyo lazima uwe na data. Like me, sina wifi. I sacrifice myself kutumia over 10,000 every month. Unaona? Na nikiamua kuongea na familia yangu hata siwezi tumia 2,000. But kwa sababu ya watu ninaweka data online na credit ya direct. Hata kama ni Kenya nitapigia familia yako simu, ama ni Mwarabu hataki kuchukua, ana WhatsApp, hataki kutext WhatsApp, nampigia na direct. But people, they don't appreciate. Kando ni kukuja kutuambia ati ni mapanganga tuko nayo na sisi ndio tunafanya watu Saudi wakufe, tuachane na ati hakuna kile tunajua, hatusaidiagi. Even that one person huwa hawaoni. Nanielewa? That's why tumeamua ndio hiyo vita iishe, manake nothing, hawatusaidii, hatulipagwi na yeyote. Unanielewa? Hatuchukii mtu yoyote, tunachukia tabia. Unanielewa? Tunachukia tabia, na ndio wenyewe watoe hao magugu ambao wanatutusi, manake hatutaki kutusiwa, tunataka kuwa na sauti moja. Do you know, let me ask you, Ivano. Do you know mimi nikiamua kuwa opposition side, tuwe sasa ni mvutano wa ile tabia ambayo iko huku gao, hatutawahi saidika because najijua mimi mwenyewe nitatoa mambo kutoa, lakini we cover. Tuliamua hakuna vita, tuamue yenye maji yaliyomwagika sio dole, si ndio? Tutetee haki ya watu yetu, lakini wanatuuliza, yani wanaona ni kama tunataka kubenefit na hakuna nothing we are getting, hatuani chochote. Wanaona hata kuambia mtu angalia tu swali moja tu, wanapata nguvu ya kututusi. Kama mimi juzi nilitusiwa kwa mtu mwingine na nikatolewa kwa hiyo group kwa sababu ya kuelimisha tu watu, kuambia unaweza toaje suruali uigeuze na ndani ati ndio Mwarabu akupende. Hiyo ni njia ya uchawi. Nilitolewa kwa ile group na nikatusua maneno mabaya sana, nikitawa mimi ni Kihii. But my question is, ninapobeba hayo maneno sintakuwa wazimu eh? Na ninabeba maneno ambayo yani shida ambazo sio zangu, nikijaribu kuelimisha watu ndio tukuwe na amani hapa, tusipatane na mabaya, you see. Na kwa sababu nchi zile zingine Saudi, Bahari, not Saudi, Qatar, Bahrain, Lebanon, Kuwait, Dubai, hao watu wote wanatuheshimu sana. Huwezi pata matusi kutoka kwa hizo nchi. But Saudi hakukosagi drama. Eh? Tukiambiwa nothing we know, ni mdomo tu. Tunajua nini? Sisi ndio tuna cause, sisi ndio tunatoa rumors baya. So we want to let them wadeal na mambo yao, tuone hiyo sauti mbili zimezimika, tuone wakiona makosa yao, well, we are free to work on them. Wasipoona, Mungu awaletee Musa mwingine awaendeleze sasa. Lakini hatujawacha kusaidia watu wa huku kwingine. Watu ya Qatar niko nao bumper to bumper. I'm the spokesman wao hapa Qatar. Watu ambao wako pale Dubai na Bahrain na Kuwait na Lebanon tuko nao kabisa. Wale watu ambao tunataka waitane mkutano wenyewe tu, wanajua wenye wanatutusi, wanajua wenye hawatutakii mazuri, waende warekebishane na huko, warudi wakuja wakiwa one mind, tusaidiane wote. Ama namna gani?
Iko hivyo Maina.
Ya, manake tulisema tunataka sauti moja. Tukiharibu na hapo Saudi, hawa wengine wote hakuna siku watawahi ona haki yao. Either ni wa Qatar, either ni wa Lebanon, hawatawahi ona haki yao.
Maina, Maina.
Yes.
Lakini huyo Weko Nelson nasikia amekuwa akivuruga watu hivyo, si eti ni kamati peke yake.
Si hata sio ni kamati peke yake. Sasa mimi najipataka ninatusua nashindwa natusua na natumua maaudio, natumua ma message mbaya mbaya mpaka natusua mpaka na mama yangu. Na ikinao, hebu nikuuliza kitu moja. Wewe unaona jana ulikuwa na uliweka video ya Lucy Care, si ndio? Nilikutumia messages za ambazo zimeandikwa hapo contribution ya Lucy Care. Nilikutumia.
Ulinitumia.
Pesa zilikuwa zimechangwa ama hazikuwa zimechangwa with two different group?
Zilikuwa zimechangwa.
Bas, lakini familia ilikuwa inalia inasema haina pesa na haijui vile mwili itaenda nyumbani. But mwili unajua inaenda Sunday.
Familia ilikuwa inalia ikiambia serikali iwasaidie, hawana uwezo.
Good. Lakini mwili imeprepariwa kila kitu inaenda on Sunday. Nanielewa? Lakini inalia inasema haina pesa na wanafunika wanasema hatujui kifo ya mtoto wetu, they are covering what? Na mimi mwenyewe kuna picha niliambiwa nitoe kwa Facebook, lakini niliiweka jana. Juu hakuna haja tuvunike mambo ambaye haieleweki. Kusemekanaga Saudi ni kubaya, Saudi mtu anakufa without kujua ni nini imemuua, na watu wanasema mpaka kupeleka mwili ni shida, na wanajua michango imefanywa, pesa ziko, wanajua kenye kilimuua. Manake hiyo sio kusema ati ni ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo inakuja wapi na damu? Nanielewa? Ugonjwa wa moyo inakuja wapi na damu? Hakuna. Kwa hivyo mimi nilitaka kuambia ikiwa wamechangiwa wagoje mwili, waache kusema serikali atitoe mwili. Mwili inakuja, wagoje. Kama haikuchagwa tuambiwe pesa zenye zilikuwa zinachagwa zilienda wapi. You get my idea? Ikiwa wanatafuta usaidizi, watuambie zile pesa ambazo zilikuwa zinafanya zinachangishwa zifanya process zilikuwa zinafanywa za kufanya nini. Ni wagoje mwili huko Kenya wazike mpendwa wao, isiwe ni kama biashara. Lakini watu wamenitusi, wananiambia ati wewe unalopoka vitu ambao hauelewi, fuatilia maneno, wachana na msichana wetu. Lakini nikawa na mimi nimewajibu waende waambie mama yao atoke kwa TV, kwa sababu watu walichanga pesa na process inaelekea imeisha, mwili inaenda on Sunday. Kwa sababu ni kuchanganya serikali na kufanya watu wakose wenye wanatakiwa kusaidika wakose. Mtu kama Hana Jerry Mariam anakosa wa kumlipia, you see? Eh? Na wenye wamechanga pesa wanafunikia, wafanya mambo ndio wapewe pesa na watu wengine.
Maina.
Eh. Si nilikwambia mambo mapepa zote zilishakamilika. Ni pesa za kupeleka mwili hajatuma tupeleke mwili nyumbani. Kwa hivyo nitataka kujua hiyo pesa ilikuwa inachangwa ilienda wapi. Tulipe nayo ama iende ikafanya biashara zingine huko nyumbani.
Si ndio, si pesa ilichangwa, si walichanga pesa.
Umenifanya vizuri juu niliona kwa nini kwa namna hiyo. Si ati sisi watu ya Saudi na by the way muende musubscribe kwa YouTube zetu na kamati. Musubscribe kabisa kwa sababu sisi tunawapenda. Hatuwachukii.
Nitawaekea link Maina.
By the way, na wajua tuwajawachukia, nataka tu wajaribu kutoa hiyo magugu. Hao watu ambao wana hiyo mambo, juu hao ndio tunafanya kazi ngumu, lakini kuna wenye wanaharibu. Nothing, hatuna kitu tunataka from wao, hakuna kitu. Manake hata tunapochanga ni maybe tunachangia mtu, ni mtu kidogo kidogo yenye ako nayo. Si ati ni sisi tunajifaidisha hata shilingi moja. Hakuna hata shilingi moja sisi tunakula hata moja. Kwa hivyo tuwe na ile umoja. What we need ni umoja. Na ndio tupate hiyo umoja kama ile tumeungana kina Lebanon na Kuwait na kule kwingine. Hiyo umoja ndio tunataka waongee pamoja, tuache mvutano, tuwe with other one umbrella. Hatuta, unajua tunasemaje kwa Kikuyu? Italeta ye dudure hura na njogu memwe. Means kikundi ambayo haiko pamoja, iko imetawanyika hivi, inapigwa na rungu moja. Utagonga huyu kibio ugonge ule mwingine, kibio ugonge ule mwingine. Lakini mkiwa pamoja, mtavamia huyo adui. Si ni kweli? Eh? Kwa hivyo adui wetu ni mashida ya Gulf, ni akina maagent. Okay, tuwe pamoja. Ndio tunaposema shida ni hapa, tunaweza kutoboa. Lakini sisi tunapigwa mawe pande hii, hii ni mamdomo tu and nothing you know, hamsaidiagi, oh sijui nini, wewe ni kehe, na nilitairi miaka 20 imeisha. So ninaumwa na hiyo maneno sana. Eh? Lazima tuheshimiwe. Sisi sio watoto. Na tunaangalia, tunajaribu kujiongea kusaidia Wakenya wenzetu kwa sababu wenye wamenyamazia huko hawana msaada na sisi. Eh? Ni Mungu ametutuma. Usingoje Mungu ashuke kutoka juu mbinguni. Hapana. Hii kuongea kwetu ni Mungu ametutuma. Eh? Sio watu wote wanajua kuongea. Ama namna gani?
Iko hivyo.
Yeni.
Kwa hivyo tuseme punda imechoka sasa.
Nyinyi Punda imechoka mteremko.
Ah.
Juu tulikuwa tumetengeneza maneno maneno maneno, lakini wameharibu. Sisi ndio tunajua ukweli yao, sisi ndio tunajua ukweli ya hawa watu wote ambao wako hii hapa. Manake mambo mengi tunafikishia kwa inbox. So wanapoharibu akili zetu, tutaongea negative things instead of we talk positive things. Manake tuna mambo negative na positive ambayo iko hii na tulikuwa tumeamua kufunika mambo ya negative ndio tuweze kuongea positive things tusaidike. So saa hii kuliko kuharibika akili tujipate tumeanza kurudi Misri. Hatutaki kurudi Misri ati tuwe tunaongea ubaya wa watu yetu, tunataka watu wetu wasaidike. Ni kupost mahali shida iko, tuendelee na wenye wanataka safari yetu hiyo mzuri.
Maina,
Wakiona ni vizuri watatujoin tu, hatuna ubaya.
Maina,
Yes.
hata kamati nini certificate, mwenye hajapata certificate sasa hakuna certificate.
First of all, watu wa register mimi waliharibu, manake kamati alikuwa nataka tuwe na majina ya kila mtu, ndio unapopata shida tunajua tunafuata agent gani. Hatuta shida tukisema wewe umezimua simu, sijui tunakuitisha passport ama tunakuitisha nini na umezimua simu, tunajua automatically wewe ni wa agent fulani, tutapigia huyo agent. But watu wanaona ni kama kamati amefungua company yenye atajirikia, you understand? Nao watu ya ile ya vinyogo wanaona sasa wakate shingo yake mapema. My friend, kusaidika kwake ama kutokusaidika kwake ni faida kwako. Juu yeye ako safe, ameajiriwa na kampuni, yeye hana masaa ya kushida ati kama wewe unafanyishwa masaa 15 mara unalipwa kwa mshahara mdogo. Yeye ni mtu ambaye anapata mshahara mzuri, you understand? But anajinyima yeye mwenyewe na kutumia akili zake juu a make sure kila Mkenya ambao tuko naye hapa Gulf tumepata haki yetu.
Yeah.
Mlipwe vizuri, mkuje muwe at least amukaliwi sana na Mwarabu. But sasa mkiharibu, nani atakuwa akiongea hiyo maneno ndio serikali na wale wengine waweze kufuatilia hii mambo eh? Juu tukinyamaza ya Saudi na kitu ikikuja yenye hatuijui ama unajua mambo ingine tuna cover, mambo ingine tunaikava, tunaiongea vile haiko, tunasema hivi ndio tuvunike makosa ingine. Saa hii tukiamua kuongea vile iko, serikali itawarushia mikono. Na mnaona tulikuwa tumetengeneza maneno mpaka serikali ikaona ni vizuri sasa tuigene, manake hakukuwa na mtu yote ambaye anapiga mambo ya hii Gulf. Tulikuwa sisi wote tunasema tunataka haki yetu. Wasichana wameteseka, agent hawafuatilii haki zao, mambo kama hayo eh? Tukaona Mike Sonko ndio huyo, tukaona Alfred Mutua, maagent wakaanza kufanya kazi. Sasa mkipiga vichwa zenu, si nikupea maagent nguvu?
Mm.
Yeah. Manake ukuja kunipigia simu mimi nakwambia wewe my friend, pigia agent. Sasa hatujasaidiana. Ha? Na maagent washatujua, maagent wote washatujua.
Mm.
Ukipigia tu hivi simu waambie agent mimi ni Kendi. Anakwambia wewe pole, niambie Kendi. Kuna shida na nini shida? Ni fulani na fulani. Oh, anakwambia tafadhali wacha nishughulike. Mambo mengi tunamalizia siku hizi hapa chini chini. Eh? Unaona?
Mm.
So hebu ambia asanteni sana. Nawapenda.
Haya, sawa, acha tumalizie hapo basi. Bye.
Ah, see you.